Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameteuliwa na wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC kuwa mwenyekiti wa asasi za siasa, ulinzi na usalama wa SADC.
Mm.
Sasa uamuzi huo umefanyika katika mkutano wa 44 wa SADC uliofanyika kama unakumbuka vizuri Agosti 17 mwaka huu huko Harare, Zimbabwe, uliohudhuriwa na wawakilishi wa wanachama 16 kutoka nchi mbalimbali Afrika.
Ndio, ndio. Mm.
Katika mkutano huo Rais wa Zimbabwe Emmerson Dambudzo Mnangagwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa SADC na Rais wa Madagascar Andry Rajoelina kuwa mwenyekiti wa SADC ajaye.
Mm.
Tanzania imeshawahi kuwa mwenyekiti mara tatu, nikwambie hivyo, katika vipindi tofauti ambavyo ni mwaka 2006, 2007, 2012, 2013 na 2016, 2017.
Ndio. Mm. Okay.
Na sasa itaongoza kwa kipindi cha 2024 2025 ambapo itakuwa mwenyeji wa vikao vya asasi hiyo kwa kipindi husika.
Mm.
Na nikwambie tu kwamba kufuatia utaratibu huo, Troika ya SADC kwa mwaka 2024 2025 inaundwa na Zambia, mwenyekiti aliyemaliza muda, Tanzania mwenyekiti wa sasa, na Malawi makamu mwenyekiti.
Okay. Mm.
Sasa jukumu kubwa linalomkabili Rais Samia katika asasi hiyo ni pamoja na kusimamia amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya Kongo. Mm.
Hivyo ataendeleza jitihada zake pengine pale ambapo mwenzie aliishia, kwa maana ya mtangulizi wake.
Jukumu ya nalo hilo. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ana jukumu kubwa na zito kwelikweli. Kile ambacho kinaendelea Kongo bila shaka unakifahamu.
Kwa kweli. Mm. Sana. Mm.
Na masuala mazima yanayohusishwa kule ni pamoja na siasa, na yeye ndio mwenyekiti wa eneo hilo, mwenyekiti wa eneo hilo la asasi ya siasa, ulinzi na usalama.
Mm. Wenye mm. Mm.
Vyote unaona,
Vyote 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 vyote.
siasa lakini ulinzi pamoja na usalama.
Mm. Ulinzi, usalama. Mm.
Kwa hiyo ana kazi kubwa kwelikweli, sio masiala, sio masiala.
No. Mm.
Kwa hiyo mkutano huo pia umemthibitisha mwenyekiti wa SADC ambapo Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe amepokea jukumu hilo, na nafasi ya makamu mwenyekiti SADC imeenda kwa Andry Rajoelina, rais wa Madagascar, ambapo nchi hizo zitaongoza katika kipindi cha mwaka 2024 2025.
Mm. Rajoelina. Mm. Na tano. Mm.